Kisha lamma istadalla Allah ta'ala ala ithbati ilahiyya والتوحيد بقوله إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض، وثانيا بأحوال الشمس والقمر، استدل ثالثا بمجيء وذهاب الليل والنهار، ورابعا بخلق السماوات والأرض وما بينهما. Allah subhanahu wa ta'ala alipokwisha toa dalili hapo mwanzo kama tulivyoeleza juu ya kuthibitisha kustahiki kwake kuabudiwa, kwamba yeye ndiye aliye na haki ya kuabudiwa peke yake na yeye ndiye mwenye haki ya kupwekeshwa, kwenye ile kauli yake aliposema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard mpaka mwisho wake. Na akatoa dalili katika sehemu ya pili juu ya upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye tu ndiye anayestahili kuabudiwa, kwa kutolea hoja hali za jua na mwezi na manazili za jua na mwezi. Sehemu ya tatu akatolea hoja juu ya ikhtilafu al-layli wan-nahar, akasema inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar. Hii ni sehemu hoja ya tatu. Ya nne, wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ard la ayatin liqaumin yattaqun. Hakika inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika kupishana au kukhtalifiana usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ard, na vile alivyoviumba Allah mbinguni na ardhini, la ayatin liqaumin yattaqun, kuna alama nyingi kwa watu wanaomcha. Hakika kukhtalifiana usiku na mchana, kupishana usiku na mchana, na vile alivyoviumba Allah mbinguni na ardhini, lile tukio la usiku na mchana kupishana, kwanza taaqub al-layli wan-nahar wa khalf ahadihima al-akhar, yani kufuatishana usiku na mchana, huu ukaja mahali pa hivi, kutoka usiku ukaja mchana, usiku mchana, kupishana kwa namna hii, lakini pia kupishana kwa urefu na ufupi, kitendo hiki. Kadhalika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na ardhini, vitu vingi hapa amejumlisha vitu vingi sasa kuvitaja. Katika mambo haya kuna alama nyingi, nasema la ayat, kuna alama nyingi liqaumin yattaqun, kwa watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna adilla wadhiha ala khaliqiha, dalili zilizo wazi zinazothibitisha muumbaji wake, wa ala thubuti almaadi ilayhi yawm alqiyama, na kuna dalili za kuthibitishwa watu kurejeshwa kwake siku ya kiyama. Liqaumin yattaquna ghadab Allahi wa iqabah, lakini kwa wale watu wanaogopa ghadhabu za Allah na adhabu yake. Fayasrifuna alibadata lah wahda, wakawa wanazipeleka ibada kwake yeye tu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Kama kule katika Al-Baqara aliposema inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Hakika kuna katika kuumbwa mbingu na ardhi, jambo la kwanza, na kupishana usiku na mchana, na yale majahazi yanayotembea baharini kwa pamoja na vile ambavyo vinawanufaisha watu. Meli zinaleta makontena kutoka Japan, kutoka Uchina, kutoka bara Hindi, kutoka Uarabuni, kutoka Ulaya, na yanatoka Afrika yakienda Ulaya, yakienda Arabuni, yakienda bara Hindi, yakienda Uchina, yakienda wapi. Majahazi yanayopita katika bahari katika vile ambavyo vinawanufaisha watu. Safari hizi zikikatika mwaka mzima, watu wengi wataangamia. Ina manufaa makubwa tangu zamani, wakati hakuna ndege, wakati hakuna magari, wakati hakuna treni. Hamwezi kutembea katika jangwa na katika nyika kufuata bidhaa zilizoko mbali, ime ni nguo, madawa, kadha, mashine na vitu gani. Lakini bahari imesahilisha vitu hivyo.
Watu wakisafiri kwa pepo za kusi na kaskazi, wakileta bidhaa na wakipeleka bidhaa, vyakula na vitu mbalimbali. Ndio maana akataja jambo hili, akasema tunaona kama ni jambo la kawaida, walfulki allati tajri fil bahri, lakini akasema bima yanfa'u an-nas, na yale majahazi yale yanayopita baharini pamoja na vile vitu ambavyo vinawapa manufaa watu. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na yale Allah aliyoyateremsha kutoka mbinguni ambayo ni maji, na yale maji ambayo Allah ameyateremsha kutoka mbinguni akaiuisha kwa maji hayo ardhi baada ya kukavuka kwake, baada mautiha, baada ya kukavuka kwake. Kukavuka kufanyaje? Ardhi imekuwa kavu, imekuwa kame, imekavuka, kwa maana ardhi imekufa, haiwezi kuotesha kitu. Ukipanda kitu kinaungua kwa sababu ardhi ni kame. Akaleta maji, maji yale yakaitia uhai ardhi, ardhi ikakubali kuotesha mimea kwa sababu tayari ishapata uhai. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wabatha fiha, na akaeneza humo katika ardhi min kulli dabba, kila aina ya wanyama wenye kutambaa, wa tasrifi riyahi, na kuzibadilisha badilisha pepo, ikawa upepo hauko katika upande mmoja tu, ikawa kila siku upepo enda kusini tu, la, Allah akazigeuza geuza zile pepo. Sawa. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, na yale mawingu yaliyodhalilishwa yenye kuendeshwa pale kati ya mbingu na ardhi. Naona albainuna iliyokuwepo hapo, la tufidu madha almumasa, mawingu yako kati ya mbingu na ardhi, haina maana kwamba yamegusa ardhi au yamegusa mbingu. Mawingu yakasafiri, yapeleka huku, yarudisha huku, yapeleka upepo huku, yapeleka maji huku, yapeleka kivuli huku. Hayo yote yamefanywa la ayatin liqaumin yaqilun. Kuna aya nyingi, alama nyingi kwa watu wanaofahamu, wanaojua, wenye akili, wenye kufahamu. Haya yametajwa katika suratul Baqara. Katika suratu Ala Imran anasema inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Kuna alama nyingi kwa watu wenye akili. Sasa ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Aya zilizokuja kwa maana hii ni nyingi. Miongoni mwa hizo ni aya katika Al-Jathia, inna fis samawati wal ard la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun wa ikhtilafi al-layli wan nahar wama anzala Allahu minas samai min rizqin, maji yakaitwa rizqi pale, mvua ile, min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyahi ayatun liqaumin ya'qilun tilka ayatu Allahi natluha alayka bilhaqqi fabiayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hakuna kitu hakijapambanuliwa kwa uwazi katika ule, yani kitu kikubwa chenye maana kabisa alafu kikaachwa hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amekiwekea ufafanuzi katika Qur'an, yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kisha المولى سبحانه وتعالى لما أقام تعالى الدلائل القاهرة على صحة القول بإثبات الإله الرحيم الحكيم وعلى صحة القول بالمعاد والحشر والنشر شرع بعده في شرح أحوال من يكفر بها وفي شرح أحوال من يؤمن بها. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzisimamisha dalili zenye nguvu juu ya usahihi wa kauli ya kuthibitisha kuwa yeye ndiye muabudiwa wa haki, mwenye huruma kwa viumbe wake, mwenye hikma, na juu ya usahihi wa kauli ya kuthibitisha marejeo kwamba watu watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufufuliwa na kwa kukusanywa, akaanza kutaja hali za wale wanaomkufuru yeye subhanahu, kwamba pamoja na hayo yote anayowafanyia waja wake, yote hayo ya ihsani na rahma na neema anazowapa waja wake, ufafanuzi anaowaletea waja wake ili wamwabudu yeye peke yake, wapo katika waja wanaomkufuru yeye, Wakakosa haya wakamkufuru yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa akafafanua ile hali yao na pia akaifafanua hali ya wale wanaomwamini. Yani al-Mun'im, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni al-Mun'im, mwenye kuneemesha, subhanahu ni ar-Rahim, mwenye kuwarehemu waja wake viumbe. Yeye ni ar-Rahman tena ni ar-Rahim. Haya yote aliyotufanyia haya ihsani na neema mbalimbali alizotupa katika huu ulimwengu ambazo amezitaja, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Anachokitaka yeye ni abuduni mimi peke yangu. Sasa kuna watu wanamkufuru yeye subhanahu wa ta'ala, hawakubaliani na jambo hilo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wao hawalikubali, wako dhidi, wako kinyume na jambo hilo. Waona kwamba wapo wengine wanaostahili kuabudiwa pia pamoja na Allah. Hadha khalqullah, Allah anasema katika sura nyingine, hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Hivi tunavyovitaja unavyoviona vyote ni viumbe vya Allah. Yeye ndo kaumba hiki, kaumba hiki, kaumba hiki, kawafanyia hili, kawafanyia hili, kawafanyia hili. Haya yote ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tuonyesheni kitu gani wameumba wengine asiyekuwa Allah. Wameumba nini wao? Labda Allah alipoumba mchana wao wakaumba usiku, au Allah alipoumba usiku wao wakaumba mchana, au Allah alipoumba jua na wao wakaumba mwezi. Wao wameumba nini mpaka ukastahili kuabudiwa? Sasa wapo wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo haya. Allah anawazungumzia hapa, kwa sababu tumesoma mwanzo kabisa kama katika maqasidu hadhihi sura. Atawataja hapa, anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, la yatawaqqa'una liqa'ana yawm al-qiyamah fala yakhafuna min liqa'i Allah. Kwa hiyo hawatarajii kukutana na Allah, kwa hivyo hawaogopi kukutana naye, kwa sababu wanaona hakuna. Hawatarajii kukutana na Allah kwa sababu waona kwamba hawaogopi juu ya hilo, kwa sababu waona hakuna. Wala yatma'una fihi, wala hawana matumaini katika hilo. Wala yakhafuna min iqabihi, wala hawaogopi adhabu zake. Yakitajwa mambo ya moto na kadha, wao hawaogopi kwa sababu wana imani kwamba hakuna. Waradhu bil hayati dunya, na wakaridhika na maisha ya dunia, wakaridhika wakatosheka na haya maisha ya dunia, badala min al-akhirah, badali ya akhirah, kwamba hatuitaki sisi akhirah, hatuna haja nayo, ni uongo mtupu, sisi tunataka haya maisha ya dunia. Waradhu bil hayati dunya watma'annu biha, wakaridhika na maisha ya dunia na wakatulizana kwenye hiyo dunia. Pia ukitaka utasema watma'annu biha, na wakatulizana hapo, yani farihu biha warakanu wasakanu ilaiha, wameifurahikia dunia na wakaamua kutulizana, kuona tumefika hapa, hakuna mahali pengine, sisi makazi yetu ni hapa duniani, na mutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, twafa, twazaliana, tutaishi hapa, hakuna kinachotuangamiza sisi ila ni zama tu. Wakati umekwenda, muda umekwenda, umri umesogea, basi wafa tu. Lakini si kwamba eti wauawa wewe, siku zako zimefika, warudishwa kwa nani, si ukafanywa. Hakuna kitu namna hiyo. Wanalikataa jambo hilo. Kwa watu hao, walladhina hum an ayatina ghafilun, na ambao wameghafilika wakaziacha aya zetu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na ambao wao au na ambao wameghafilika kwa kuziacha aya zetu, kazipuuza yani. Mu'ridun la yatafakkaruna fiha wala ya'tabiruna biha, hawatafakari katika masala ya kuumbwa mbingu na ardhi, wala jua na mwezi, wala manazil al-qamar, wala kadha, wala hawajali wala hawazingatii. Ulaika ma'wahumun nar, hao makazi yao ni motoni. Ulaika, hao, Ma'wahumun naru, makazi yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale walioyachuma, si kwa uonevu, ni kwa sababu ya matendo yao mabaya walioyatenda, wakawa na mughafala wao. Sababu almurad bil ghafla ihmalu an-nadhar fi al-ayati aslan biqarinati al-maqami was-siyaq, kuna kuzipuuza zile ayat moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wanastahiki kwenda huko, iwe mawa yao, makazi yao ni katika moto. Baada ya shida na tabu, misukosuko ya kiyama na hisabu, mtu anataka mahali pa kupumzika. Sasa hapa nikapumzike. Da, tumepita mahali pagumu tangu umetoka kaburini mpaka kwenye kisimamo cha kiyama na misukosuko ya kiyama, mpaka ikaja shafaa kwamba sasa mhukumiwe. Ona, sasa tukapumzike. Hawa mahali pa kupumzika kwao ni motoni, katika nar. Ma'awahumun nar, makazi yao ni katika moto hao. Ulaika alladhina tilka sifatuhum maqarruhum wa maskanuhum fil akhirah an-nar bisababi ma kanu yaksibunahu fi dunya min al-kufri wash-shirki wal-ma'asi. Hao ambao sifa zao ni hizo, makazi yao na maskani yao itakuwa huko akhira, itakuwa ni katika moto, kwa sababu ya yale walioyachuma duniani ambayo ni ukafiri na ushirikina na maasi. Hawa ni wale ambao la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Hao ndio makazi yao yaliyotajwa, ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Kwa hiyo suala la kuwa wamelaumiwa kwa jambo hili la wao kutulizana katika dunia na kuridhika nayo, hapa panatajwa kuwa mtu atakapokuwa amebweteka katika maisha ya dunia kiasi ambacho inafikia hadi ya kumpondoa na kumzuia na kuelekea katika maandalizi ya akhira, yeye kashughulishwa zaidi na dunia, ameshughulishwa na kazi za kidunia, yuko mbio wakati wote, misimu ya kheri yaingia yatoka, yeye yuko vile vile tu, hana wakati. Mfano Ramadhani imeingia, hana wakati wa kusoma Qur'an, hana wakati wa swala za sunna, hana wakati wa kusali tarawih, hana wakati wa adhkari, hana wakati. Yeye yuko mbio na dunia tu, dunia na yeye. Na mara nyingine anaweza kuingia mambo yaliyokatazwa kwa maslahi ya kidunia bila ya kuangalia akhira. Mtu wa aina hii ndiye anayezungumziwa hapa. Ama kuitumia dunia kama matia, yani kipando cha kuelekea akhira, hii ni sawa. Yani ukafanya isti'ana katika dunia kwa mandhari yako mazuri, katika mavazi, chakula, makazi na kila kitu, ili upate nguvu ya kutekeleza ibada zako. Labda umekaa msikitini kwenye feni wasoma Qur'ani kwa utulivu zaidi kuliko ungekuwa uko juani, wewe ukatumia neema hii, au kwenye kiyoyozi wafanya ibada zaidi kuliko neema hii ukaitumia. Hii ni katika al-i'tirafu bi ni'amillahi azza wa jalla. Ni wajibu kwa mtu kufanya i'tirafu kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitumia vile inavyopasa, kwa kuzitumia vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kila mmoja ana namna Allah alivyomfungulia katika huu ulimwengu, basi aitumie neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafanyia maandalizi ya mambo ya akhira. Wajaba al-i'tirafu bifadlihi biha wa shukruhu 'alayha wat-ta'arruf biha ila maratib a'la wa hiya maratib hayatin ukhra wat-tazawwud laha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu, malizia upande wa pili, innal ladhina amanu, baada ya kutaja ile hali tuliyotaja, kuna kutaja hali za watu makundi mawili, sawa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyataja aliyotaja, akazitaja hali za makundi mawili, kundi la waliomkufuru na kundi la waliomwamini. Kundi la waliomkufuru ni hiyo hali yao imetajwa hapo japo kwa ufupi, lakini kwa hali ya kujitosheleza. Sasa anakwenda katika kundi la pili, anasema subhana, innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale walioamini na wakatenda matendo mema. Wa amilus salihat, na wakatenda matendo mema. Salihati ni sifa ya maamuli aliyoondoshwa. Wa amilu al-a'mal as-salihat, sio Na wakatenda matendo mema, malipo yao yahdihim rabbuhum biimanihim, yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza wao Mola wao kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya kuamini kwao. Hakika wale walioamini na wakatenda amali njema, Allah atawaongoza wao, atawaongoza wao Mola wao kwa sababu ya kuamini kwao, kwa sababu ile imani yao walionayo, Allah atawaongoza. Innal ladhina amanu bikulli ma wajaba alayhim al-iman bihi wa amilu al-a'mal as-salihat yaziduhum rabbuhum fi dunya hudan ila hudahum, Allah atawazidishia uongofu juu ya uongofu wao, wayurshiduhum fil akhirati ila jannati. Kwa hiyo aya hizi pia ni katika ushahidi wa kuonyesha kwamba al-imanu yazidu wa yanqusu, imani inazidi na kupungua. Allahu waliyu alladhina amanu, ni natija hiyo ya imani, sio? Allah ni mpenzi, ni rafiki wa wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa katika giza awapeleka kwenye nuru. Kadhalika katika sura al-Anfal kuna sema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini nyinyi mkimwogopa Allah, mkimcha Allah, atawafanyieni nyinyi upambanuzi. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Wayaghfir lakum. Kwa hiyo ukisema sayiat wayaghfir lakum, yukaffir wayaghfir, wanawazuoni wanatofautisha kwamba kuna madhambi yale madogo madogo ambayo mwanadamu hujikungwaa kila siku na kila mara, lakini kuna madhambi makubwa makubwa yanahitaji maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanahitaji satri ya Allah. Kwa atawasamehe nyinyi yote hayo. Wayaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Au yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, katika ushahidi wa kuonyesha kwamba al-imanu yazidu wa yanqus. Yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannati an-na'im, itapita chini yao mito katika pepo zenye neema. Tajri min tahtihim al-anhar, itapita chini yao mito, yani wale walioamini mito inapita min tahti ghurafihim. Kuna wengine wanaona chini itakuwaje sasa, chini itapita chini yako, utakuwa umekaa wapi? Leo kuna nyumba za jengwa chini ya bahari au chini kupita mto, kupita kibinadamu tu, watu wameweza kufanya hivyo. Hilo kwa Allah, wama dhalika ala Allah biaziz. Wewe kwenye chumba chako, chini ya chumba chako pale waona mtu unapita, maji yanapita, wasikia kharirul ma. Kwa min tahti ghurafihim wa maqa'idihim, na mahala mwao pa kukaa, mmekaa katika masofa, mmekutana wenyewe mazungumza, chini hapo panapita mto wa maji safi ghaira asin. Wa sururihim, na chini ya vitanda vyao, fi basatini an-na'im, katika mabustani na pepo za neema, mito inapita. Hakuna wakati itafika kwamba kuna mafuriko, vitanda vimesombwa, huko ni peponi, hakuna maafa, hakuna majanga ya aina hiyo. Kwa hiyo mito tajiri min tahtihimul anhar, inapita chini yao mito. Baadhi ya tafsiri au tarjama za Kiswahili utaona baadhi yao wametafsiri badala ya chini yao wakasema pembezoni mwao, min tahtihim, pembezoni mwao, lakini sawa sawa tahti ni chini. Tajri min tahtihimul anhar, inapita chini yao mito, fi jannati naim, katika pepo zenye neema. Da'wahum fiha, mwito wao humo, kule kuita kwao, mara nyingi kauli zao, duaul mu'minina fil janna, ule wito wao katika janna, subhanaka allahumma, subhanaka allahumma. Maana yake nini? Tunakutakasa ewe Allah, kukutakasa na kila upungufu. Ay nunazzihuka ya Allah tanzihan min kulli aibin wa naqs. Subhanaka allahumma, tunakutakasa ewe Allah, kukutakasa na kila upungufu. Huo ndio wito ambao wataitana katika aljanna.
Kwa maana kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ambayo inda Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa peponi yulhamuna at-tasbiha wat-tahmida kama tulhamuna an-nafas. Watu wa peponi watapewa ilham ya kuleta tasbih, yani kumtakasa Allah na kumhimidi, kama vile tulivyokuwa tumepewa ilhamu ya kupumua, pumzi watoa wavuta watoa hivyo. Subhanaka Allahumma, unasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdi. Pumzi yako kama ile pumzi yako ilivyo inavyotoka na kuingia, basi ndivyo itakavyokuwa wewe ni tasbihi na hamdi. Yulhamuna at-tasbiha wat-tahmida kama tulhamuna an-nafas, imekuja hivyo katika hadithi. Kwa hiyo da'awahum fiha subhanaka Allahumma, wito wao au mwito wao humo katika pepo ni kusema subhanaka Allahumma. Wa tahiyatuhum fiha salamun, na maamkizi yao humo ni salam. Watakuwa wanamkiana na kusalimiana kwa kutumia salam. Hata malaika watakuwa wanapita kwao wakiwasalimia. Katika Radi kule imekuja wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika wanapita kwao wakiingia katika kila mlango wa mtu katika pepo yake. Hii ni pepo ya bwana fulani, ndio ufalme wake. Maana watu watakuwa ni watu wote ni wafalme, kila atakayeingia pepo atakuwa ni mfalme. Fa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, sio ufalme tu, wa mulkan kabira, ufalme mkubwa. Maana una mahekta ya ardhi ambayo hayamithiliki, una vitu ambavyo havimithiliki katika wewe ni mfalme, unahudumiwa tu. Kwa wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika wanawapitia wakiingia juu yao katika kila mlango, wakiwapa salamun alaikum bima sabartum. Salamu hii, salamu iwe juu yenu jamaa, assalamu alaikum, kwa sababu ya vile mlivyovumilia. Tabu za dunia ni nyingi sana, mpaka umeingia peponi, kazi kubwa sana. Kwa hiyo Allah amewapa pepo hiyo, lakini mlifanya subra sana, bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Kwa hiyo watahiyatuhum fiha salam, na maamkizi yao humo ni salam. Tahiyatul mu'minina fil janna. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa wito wao wakihitimisha jambo, anilhamdulillahi rabbil alamin. Tafsiri yake, mwisho wa jambo hilo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Mtu ametoka kwenye, yuko kwenye neema fulani, ameitisha jambo fulani, nataka kitu fulani, sawa. Lahum ma yashauna fiha, wao watapata wao kile wanachokitaka katika pepo. Wataka hiki, wataka hiki. Sasa nataka nyama mimi ya bata, nataka nyama mimi ya ngamia. Ushakula, wataka kitu kingine. Basi kabla ya kwenda kitu kingine, khitamu yake ni alhamdulillahi rabbil alamin. Nataka neema hii mimi, nataka hiki mimi. Kwa hiyo kutoka moja kwenda nyingine ni alhamdulillahi rabbil alamin. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Hayo ndio maisha yao katika aljanna. Ay wa khitamu du'aihim an yaqulu alhamdulillahi rabbil alamin, ay jami'ul mahamidi mustahaqqatun lillahi ta'ala rabbil alamin, fahuwa wahdahu mawsufun bil kamal ma'a mahabbatihi wa ta'dhimihi azza wa jalla. Himdi zote ni zenye kustahiki kumstahiki Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin, na yeye ndiye peke yake mwenye kusifiwa kwa sifa za ukamilifu pamoja na kumpenda yeye na kumuadhimisha yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu angalia makundi haya mawili yaliyotajwa hapa. Ayul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Hawa ambao ma'awahumun naru, na hawa ni katika aljanna, fi jannati an-na'im. Sasa mtu anaposomewa aya hizi atakhitari yeye mwenyewe mahali pa kwenda, na hapo panachaguliwa hapa duniani. Ayati hizi kwa kuwa ni maneno yaliyozungumzwa kwa ufasaha na uhodari mkubwa kabisa na ufundi mkubwa wa kilugha, kuna mambo mengi sana ambayo yatakiwa yatajwe, yaelezwe, lakini sasa hatuwezi kumaliza kueleza Qur'ani na maelezo yake, hatuwezi. Na ndio maana utakuta tafsiri za Qur'ani Baadhi wanawazuoni wanaandika, tukuta huyu kamili huku tu, hawezi kukusanya kila kitu. Huyu kaamua kuzungumzia ahkamu tu, hawa wamekuja wamezungumzia lugha tu, tena lugha qiraat na sarf mathalan, yule kaenda kwenye nahwu tu, au huyu amemili zaidi katika balagha, mambo ya kilugha, au huyu kaamua kutaja athar. Kwa sababu Qur'ani ukisema uielezee kwa fani zote na ufafanuzi wote hutaweza, na pengine ukatoka nje ule muktadha wa ile Qur'ani. Sasa yatosha tu kila mahali kutaja kitu ambacho watu watafahamu kwa kadiri ya zile akili zao, kwa kadiri ya akili zao, na kila watu watasemeshwa kwa kadiri ya vile wanavyofahamu na uwezo wao katika elimu. Lakini haya ndio ujumla ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuyaeleza kwenu. Wa ila Qur'ani ni kitu kikubwa zaidi kuliko haya maelezo tuliyotaja. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. والله تعالى أعلى وأعلم. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد.